Nikaribisha. Haya, mic hizi zina maradhi. Sheikh Walid, karibu. Karibu.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye haki ya kushukuriwa, lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kutambua mliopo kwa ujumla, nami nimuombe Mwenyezi Mungu aniepushe na maradhi ya hizi maiki. Semeni amin. Sheikh Abdallah Jamzuri, kakaangu, mwalimu wangu, anasema nirudie, yeye pamempita. Nasema kabla nami sijatambua kwa ujumla itifaki iliyokuwepo hapa na mabwana anaotubeba katika minasa hii, nitangulize kumwomba Mungu na mimi aniepushe na maradhi ya hizi maiki. Mbona mseme amin? Mwenyeji wetu kaka yetu Sheikh Yusuf, lakini mudiri wa madaris na halakati za Shamsul Maarif kaka yetu Sheikh Samiri Siddiq, kaka angu sana Sheikh Burhan bin Abi Bakar Al-Burhani, tuna jina letu wenyewe tunaitana kule, hapa silitaji, mnaweza mkaondoka nalo. Au Sheikh Abdallah Jamzuri kutoka Lukozi, na deni la kuja Lukozi, sidhani nimesahau kila wakati, lakini na hakika inshallah iko siku Mwenyezi Mungu atanileta katika ile ahadi nilokupa. Nakupenda sana kakaangu mno, ambaye tumeunganishwa damu kwa kiganja na mkono wa Sheikh Al-Hadi, Sheikh Athman Hamisi. Nawe Mungu akutawilishie umri, akuondoshee mazito katika kazi yetu hii yenye mitihani mingi. Sheikh Adam Abdallah, mwalimu wangu wa lugha, mwalimu wangu wa malezi, kipenzi changu, na nyote mliokuwepo hapa, sikusahau Sheikh Singa na kila aliotajwa, kakaangu Sheikh Ali mwenye Sinza yake, na nyote niwaamkie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama tu kwa sababu ya kutekeleza amri, lakini sio kuleta jipya. Kwa sababu uwanja huu sio wa kusema, kama alivyosema al-Imam al-Jufri, anasema wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybar wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Sasa ni ajabu kupeleka zawadi ya tende Khaybar, akikusudia Madina, eti umetoka huku kwa bibi huku kwa bibi Nyau ndo Kagera hii, na kikasha chako cha tende ukapanda hiyo ndege ukafika Madina, unawapelekea watu zawadi ya tende. Ajabu. Au kajikusuru, unaamua tena yule Zaid bin Thabit kani kusomesha mistari ya mirathi, na yeye ndio afuradhuna. Sasa ndio kiwanja hichi. Sura tu za watu waliokaa huku ni elimu, na sisi Mwenyezi Mungu atupe sura hizi. Semeni amin ya nguvu. Amin. Nadhara. Siku moja mimi Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Yusuf aliniuliza. Sheikh alikuwa na desturi bwana, waliomuona hawa wanajua, walikuwa na mpango, anaweza akakuita peke yako akaongea na wewe mpaka ukajiona hakuna anayependwa hapa ila wewe. Alikuwa na desturi hiyo, si ndio? Anateta na wewe kabisa, na tena ile aongee na wewe vizuri, uvua ile kofia, mkawa watu wa kawaida. Na mimi ilinipitia hiyo.
Akaniuliza siku hiyo, wewe hivyo hapa umekuja kufanya nini? Nikamwambia babu, sikuwa namuita babu sisi eh? Hapa nimekuja kusoma. Alicheka, wewe umekuja kusoma kwangu wewe? Niambia ndimi. Ajabu kuchelewa kufa mpaka watoto wa Kizaramo eti nao wanakuja kusoma. Nikamwambia ndo nishakuja hivyo. Akanambia wallahi nakwambia Walidi, ushri miishari ya elimu yangu hupati. Nikaogopa, ndio laana ndo nini. Lakini akasema shukuru, umeniona na mie nimekuona. Aliniambia hivyo, tumeonana, mie nimekuona mwanangu na wewe kipande hichi cha kuonana kitakusaidia, ndo mimi. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa ndio niliposema wala msione mnachelewa kuswali. Hawa ndio watasema tunaswali leo au kesho au hakuna kuswali leo. Hivi kuwaonaona, waoneni sana, watizameni na wao wawatizame. Nadhara yallahu unzur ilaina ya ilahi binadhara fi ar-ridha wal masar. Ya Allah unzur ilaina ya ilahi binadhara, nadhrata alkhairi fi, enda mbele utaona nadhara, tizama tu ndio inafika pale Mwenyezi Mungu Mtume utasikia anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim, thalathatun au thalathun la yanzuru Allahu ilaihim. Kuna watu namna tatu Mungu hatuwatizama. Kwani kutotizama na Mungu ndio nini? Kuna somo ya nadhara pale. Kwa hiyo kuwaona hawa na wao wakatuona, kwetu kuna masara. Mwenyezi Mungu atujalie hiyo. Mtume anasema tuba liman raani au raa man raani nadhara. Kwa hiyo sina haja ya kusema sana. Neno langu mie moja nikae chini baada ya mukadima huo wa kichekesho chekesho, kama unachekesha. Haya jamani, mabadiliko au mafungu ya riziki hayaletwi kwa mabadiliko ya awamu. Mnielewe, mnielewe, msizugwe kabisa. Abdallah, nani ana fungu lipi gani kiasi gani wingi na uchache wake, kamwe hayaletwi kwa mabadiliko ya awamu yanayotutawala. Haya ndiyo maneno ya Kiislamu. Haya mwenyewe wewe mwenyewe ndo unajipangia sasa uje na fungu gani, ima uliongeze ndo baraka hiyo lile alokupangia Allah, au ulipunguze ndio laana lile alokupangia Allah. Sijui naeleweka mkadima huo. Kila anayekuja hapa anakuja na full package yake ya riziki. Huji hapa duniani, huji hapa isipokuwa kipaseli chako cha tende utakazokula muda wa kuishi hapa ushakuja nazo. Unangojea wakati tu, unangojea. Lakini utakunywa nini? Utakula machungwa mangapi? Hayo maziwa utakunywa lita ngapi? Tayari. Makana linafsin antamuta hata mpaka umalize riziki yako ufi. Kule pengine Mtume anasemaje? La yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu bima'siyati llah. Sijui kama inajulikana hadithi hii. Sasa jamani, maisha magumu ndiyo, Lakini kusiwafanye huku kugumika na ugumu wa maisha mkaitafuta riziki kwa namna ya kumuasi Mungu. Hayo maneno yanasema nani? Huyu tulomkusanyikia hapa Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuambiane na tuwaambie watu. Wa rabbuka yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mungu huikunjua riziki kwa amtakaye na umfinyia. Liman yashau. Ahum yaksimuna rahmata rabbika.
Mungu kaikunjua.
Ni riziki yangu imekunjuliwa, umeona? Wala sikuwa na mpango hii. Hii ndio imeandikwa munzu azali. Huyu bwana anipe hii 20. Sasa namna ya kuondoka nako hapa hajua Mungu, nitaondoka nayo au kuna mwenyewe yuko hapa? Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Hamjasoma nyie katika Jauhara ubeti huo? Au mmesoma mkapiga teke? Hauna maana tena. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi'a fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Mafungu ya riziki ndo Allah pale anauliza ahum yaksimuna rahmata rabbika. Hapa rahma kwa maana ya riziki brother. Rahma inakuja ikageuka geuka hivi. Wao wanapanga wao mafungu ya riziki kwa watu, Mungu anakataa mwenyewe. Nahnu qasamna ma'ishata bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, taukidi fil hayati, taukidi hiyo imekuja hapo jumlatun muakkada. Sisi wewe waambie hao ndio tunagawa mafungu ya maisha ya watu duniani. Mbele wa fil akhirah hakuna pale. Mbele warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya. Kasema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi bwana niko huku hamnioni, lakini mimi ndo nakupangieni. Huyu wa buku, huyu wa jero, huyu wa siku apate bilioni, yule aishi katika nyumba ya kupanga mpaka afe. Huyu atakuwa na nyumba 50 lakini hazijazi zote, ana chumba kimoja pia hakijazi, ili mradi atapanga panga. Kwa nini? Liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhuriya, ili watu wafanyane wasaidizi. Kaka,
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
asante bwana. Ahum yaksimuna hiyo. Sijui ili kapige mstari hapa, liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan, ili watu wakafanyiane wasaidizi. Kuna mtu anaumbwa tangu anakuja duniani hapa fil bidaya, yeye ni bosi tu. Kuna mwingine yeye atakuwa mkata majani tu. Mnielewe, msigombane riziki, msigombanie. Kuna mtu atakuja duniani na uraisi wake, ukitaka usitake, yauma min al-ayyam atakuwa rais tu. Maneno ya Kiislamu hayo ya kiume. Na kuna mtu kampeni zote atashiriki, lakini kula anapata 4 5, hayumo. Si umeelewa brother? Haya yanayokuja ni utaratibu tu wa kimaisha, twendeni. Lakini heti yale ndio yanatupangia sisi maisha, Sheikh Saidi, na usomi wako sivyo. Inna sa'yakum la shatta, shughuli zenu ni tofauti. Yule kazi yake kulima, inna sa'yakum. Huyu kazi yake mvuvi, inna sa'yakum. Mimi kazi yangu ndo hii, inna sa'yakum. Sijui umeelewa? Yaani ukinitoa hapo ukanipeleka kule nishakufa. Mimi niliwahi kufanya biashara Sheikh Adam siku moja. Fanya biashara hazendi.
Nikamfuata shekhe siku moja. Kama Sheikh Muhammad Ayubu, niombee dua. Mimi nauza uza vitu kwa vitoki. Akaniuliza unauza nini? Nikamwambia nauza viazi. Akanambia acha viazi kuoza, hata chuma wewe ukiuza kitaoza. Ndio maana niko huku huku, man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake katoboa. Sitoki hapa, sitoki. Mkiniita shekhe wa mkoa, haya, msipotaka hapa sitoki. Yani kazi yangu tu hii hii, qala Allahu ta'ala, alifu be. Sina elimu lakini ahrufil hijai sizijui, nazijua, ndio hizo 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 hizo. Elimu kubwa kuwa nayo wewe Singa, lakini b t thumma wau nayo hiyo, ukija nitakufundisha. Basi hata jurumi ndo sijui.
Rahimallahu imra'an arafa qadra.
Asante. Umeona riziki langu hilo, koti jipya hilo.
Allahumma salli wa sallim.
Watatuambia tuswali lini? Kwa nini nimesema maneno haya? Ndio kishehe wa mkoa hiyo. Msiniangushe Waislamu wenzangu wa Dar es Salaam. Mimi si ndio kiongozi wenu wa mbele? Msiniangushe. Twendeni tukapige kura turudi. Alafu tumngojee huyo aliochaguliwa na Mungu kuwa rais ni nani? Eti kura yangu kama alivyosema shekhe hapa ndio inamuingiza mtu? La. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Salim Mtume Muhammad. Kwa hiyo nenda hivyo, nenda kapige kura, lakini una recall aya hii katika kichwa chako kwamba sio hii kura yangu. Huu ni utaratibu wa kimaisha tu, tunatakiwa tutafute sababu. Lakini mgawaji fungu kubwa, fungu dogo, nani rais, nani ustazi, nani darueshi, nani mganga, mwenyewe Mungu. Nimetaja hiyo kwa sababu sasa hivi maustadhi wote tunaweza kupiga nuni, lakini nuni yenyewe sio ile ya Sahanuni. Nuni ya nani? Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Sahanuni. Sahanuni yule ilikuwa hatibu kwa kitu chochote. Ukienda pale unaumwa kichwa, anakushika kichwa chako, nun, umepona. Tezi dume, anapeleka mkono kule kwenye tezi dume, nun, umepona. Sijui hupati watoto, lete tumbo lako, nun, umepona. Wakati wake ukafika, akafa. Akatokea mmoja katika wanafunzi wake naye akajifanya Sahanuni. Huyu alikuwa hatari. Mtu akiumwa kichwa akimshika nun anakufa. Akauaua watu. Akatokea mtu mmoja akamwambia, hadhihi hiya nunu fa aina Sahanun. Hadhihi nuni ndio hiyo hiyo brother, lakini Sahanuni mwenye nuni yake yuko wapi? Sio kazi yako, kauze hizo nyanya huko. Ndugu zangu, maneno yangu ni haya, lakini inshallah tumuombe Mungu tupite salama, na huo ndio uelewa wetu wa Kiislamu. Twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za Kiislamu. Tabia zetu za Kiislamu ni hizo alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wametuachia mashehe zetu, na alhamdulillah mpaka sasa zinatuendesha vizuri. Tuzienzi na sisi tuzirithishe kwa watakaofuata. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al afwa minkum.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Hadhihi hiya nun. Aina Sahanun. Kaka, umezungumza kibingwa sana. Mungu akulipe kila la kheri. Tulitamani ingekuwa ni alfajiri tuendelee kukusikiliza mpaka dhuhuri. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, akutawalishie umri. Tumekuelewa. Kwa niaba nilivyokuwa naona kila mtu anafanya hivi, naona watu tumekuelewa na tutatekeleza insha Allah kwa tawfiki yake. Tusemeni insha Allah. Si tumwombee shekhe wa mkoa, tukisema tumpigie kul Allahu tatu atafikiria vibaya, lakini tukisema tumpigie lamna shiraha moja ataelewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Tumefikia mwisho wa hadhara hii. Ni wakati sasa wa kutoa shukurani.